Gentlemen, hit them up with this one.
Taarifa rasmi zimekwisha kuthibitisha kuwa mrembo modo aitwaye Lori Harvey ameachana na mwigizaji Michael B. Jordan ambao amedumu kwa takriban zaidi ya mwaka mmoja tu, na wawili hawa walianza kuhusishwa kuwa penzini mwishoni mwa mwaka 2021 mwezi Novemba, lakini mara baada ya hapo sasa wakaja kuthibitisha wao rasmi kwa kuwa pia katika events mbalimbali na hata kuyaonesha mapenzi yao hadharani kupitia kwenye mitandao ya kijamii, yani upande wa Instagram, kila mmoja kumposti mwenzake. Taarifa za watu wa karibu wawili hao wamekwisha kuthibitisha rasmi kuwa Michael B. Jordan pamoja na Lori Harvey si wapenzi tena, licha kuwa wamebaki kuwa kama marafiki, lakini kila mmoja ana hamsini zake. Lori Harvey mwenye umri wa miaka 25 na Michael B. Jordan mwenye umri wa miaka 35. Na haijaishia hivyo tu, hata kwenye kurasa zao za Instagram kila mmoja amefuta zile picha ambazo walikuwa wakionekana pamoja katika mikao ya kimahaba. Sasa Lori Harvey, mrembo huyu mwenye umri wa miaka 25, mtoto kufikia wa mchekeshaji lakini pia mtangazaji Steve Harvey, kwenye dating history ana historia ya kudate na mastaa wakubwa tu nchini Marekani. Mtu wa kwanza ambaye alihusishwa kuwa penzini naye, yani watu maarufu, ni pamoja na kaka wa Akon, huyu anaitwa Abu Thiam, ambao alitajwa kudumu kwa muda mfupi sana, na mara baada ya hapo Lori Harvey akahusishwa kuwa penzini na rapper Future, na kwa wakati huyo mrembo huyu alikuwa na umri wa miaka 23 pekee mwaka 2019, na ndani ya mwaka huo huo baada tu ya kuachana na rapper Future akatajwa ama akahusishwa kuwa penzini na Sean Diddy Combs, yani rapper Puff Daddy. Lakini pia kipindi ambacho anahusishwa kuwa penzini na Diddy ndicho ambacho kipindi hicho hicho akaanza kuhusishwa kuwa na mtoto wa Diddy aitwaye Justin Combs, na hii kuweza kuwachanganya watu wengi sana. Inakuwaje? Yani una date na baba mtu na unaona itoshi, una date na mtoto wake mwenye umri wa miaka 27 aitwa Justin Combs. So na kabla ya hapo pia mwaka 2018 aliwahi kuhusishwa kuwa penzini na mwimbaji Trey Songz. Ukiachana kudate na mastaa hasa upande wa muziki, upande wa michezo amewahi kudate na Lewis Hamilton pamoja na Memphis Depay. So kwa sasa wawili hawa, yani Lori Harvey pamoja na Michael B. Jordan, ambao tunaweza kusema kwenye mahusiano yake ameweza kujitahidi kidogo kudumu kwa muda mrefu, takriban zaidi ya mwaka mmoja, wamekwisha kuachana. So tunasubiri kuona ni star gani mwingine atakuwa na kismart cha kudate na huyu mrembo ambaye umaarufu wake umekuwa ni mkubwa sana, na hii ni kutokana tuna kudate na watu maarufu upande wa wasanii na hata wana michezo. Na sio hivyo tu, mara baada ya kuthibitishwa kwa taarifa hizi kwamba Lori Harvey kwa sasa yupo single, msanii kutokea nchini Nigeria Davido kupitia kwenye Insta story yake akampost mrembo huyu na kusindikiza na maneno yasemao greatest of all time. Hii watu wengi wameweza kuitafsiria kwamba huenda kwa sasa msanii Davido anataka kuipata nafasi kwa mrembo huyu ambaye kama nilivyokuambia ana kismart cha kupendwa na watu maarufu tu wakubwa kwa nchini Marekani, na hii pia imeweza kuzua mjadala hasa kwenye sosi mbalimbali za kihabari kwa nchini Marekani kumzungumzia msanii Davido ya kuwa huenda analitamani penzi la modo huyo Lori Harvey. Hii hapa ni SNS Management.